Miongoni mwa changamoto zinazopelekea mikoa ya Mtwara na Lindi kuwa na tatizo la kukatika umeme mara kwa mara, licha ya uzalishaji wa gesi asilia ambayo huchangia zaidi ya 60% ya umeme wa Tanzania, ni uzalishaji mdogo wa umeme unaotokana na ubovu wa mitambo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Injinia Felchesmi Mramba, ambaye amefika Mtwara kukagua mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 20 uliotolewa Ubungo, Dar es Salaam, anawahakikishia wakazi wa Mtwara na Lindi juu ya kukoma kwa tatizo hilo.
Jinsi umeme huu ulivyokuwa unawakera tulikuwa tunajua, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja akafanya ziara katika mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara, alitoa maelekezo mahususi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu juu ya kuboresha hali ya umeme katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Na kusema kweli, kwa maelekezo yale aliyoyatoa haikuwezekana tupate usingizi.
Wakuu wa mikoa ya Mtwara na Lindi wakazungumza juu ya faida ambazo mikoa hiyo itaipata baada ya kuongezewa mtambo huo.
Maombi yangu kwa wana Mtwara na Lindi, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema, hekima, busara na uvumilivu katika kuwahudumia Watanzania, na sisi Mtwara na Lindi tukiwa ni wanufaika wakubwa.
Sisi kule Lindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wa rasmi, kama kuna swali lilikuwa gumu kwa wawekezaji ambao tunahaha kuwakaribisha Lindi, lilikuwa ni pale tunapoulizwa kuhusu nishati ya umeme. Na tuambia tuwekeze Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinaanza kujengwa kule. Wenzetu wa Chuo Kikuu cha Arusha wanaanza kujenga kule. NIT wanaanza kujenga kule, na mradi wetu mkubwa wa LNG. Swali namba 1, nishati ipo?
Wabunge wa mikoa ya Mtwara na Lindi wamehudhuria tukio hilo na viongozi wao wakazungumza kwa niaba yao namna ambavyo mikoa hiyo itaondokana na changamoto ya katizo la umeme la mara kwa mara.
Kwa kweli leo tunakupongeza kwanza kwa kutekeleza hii ahadi, lakini pili kwa kutembea na ile ratiba ambayo tunakubaliana. Tunawapongezeni sana Wizara ya Nishati.
Kwa jambo hili kwa pamoja, wabunge wa mkoa wa Lindi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tufikishie salamu. Kwa kweli amejibu kwa vitendo na kwa muda mfupi, tunamshukuru sana.
Lakini kwa sisi wafanyabiashara ni furaha kubwa, kwa sababu katika matumizi ya umeme tunaamini 80% ya umeme yanatumika kwenye shughuli za kibiashara. Kwa sisi wafanyabiashara ndio waathirika wakubwa inapotokea changamoto za umeme kukatika katika au kutokupatikana au inapokuwa low voltage.
Mtambo huo ukikamilika utaongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati 22 za sasa hadi kufikia megawati 42. Hizi ni update za Khomein Online TV. Jina langu naitwa Ramla Masali. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Khomein TV. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein Online TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.